Haya ni makaburi ya Kanyigo, eneo la Kipunguni jijini Dar es Salaam, ambako matukio ya maiti kufukuliwa toka kwenye makaburi yao na baadaye kutoweka yameripotiwa. Mzee Maige Chacha ni baba wa kijana wa miaka 19, marehemu Gesaya Maige Chacha, na hapa anasimulia.
Tarehe 19 nilipigiwa simu kuambiwa kwamba kuna watu wamefukua kaburi la marehemu mwanangu Gasaya ambaye nilimzika hapa tarehe 7 mwezi wa pili. Na baada ya kupokea ile simu nilikuja mpaka hapa kweli nikakuta pamechimbuliwa na makaburi mengine pia yamechimbuliwa.
Ufukuaji huu wa maiti hufanywa kwa mbinu na ujanja wa aina yake, jambo linalowafanya wengi wasifahamu kinachoendelea. Lakini za mwizi ni 40 na safari hii limebainika kama anavyoelezea kijana Alex Kibuti.
Kubwa ilikuwa ni harufu ambayo itapakaa maeneo haya. Hiyo harufu baada ya kuihisi, basi baadhi ya watu tulijitokeza na kushangaa ni nini, tukakuta wanaendelea kuna zoezi linafanyika la kufukua maiti.
Hata juhudi kubwa zinafanyika kuyakabili matukio haya, kama anavyoeleza msemaji wa serikali ya mtaa wa Amani, Kaiza Majura.
Baada ya kupata taarifa tulichukua hatua. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kuja kwenye maziko na kujithibitishia kwamba tukio limetokea. Baada ya kujithibitishia tukio limetokea, tuliita vyombo husika, yani polisi wa eneo la karibu. Maana yake tuna polisi Takshari na polisi Mazizini, wakaja tukafanikiwa kuwakamata wale walikuwa wanahusika na tatizo hili. Wote watatu wapo Stakishari.
Vitendo vya unyofoaji wa viungo vya binadamu ni miongoni mwa matukio yaliyoripotiwa mara kwa mara nchini Tanzania.